Na haya ndiyo mambo ambayo mwanaume haupaswi kumfanyia mke wako au mchumba wako. Please, please, naongea na wanaume wenye akili. Naongea na wanaume wanaojitambua, siongei na machizi. Siongei na matahira. Maana kuna mama wanaume mengine ana ndevu lakini mapumbavu. Ovyo, hana hata akili. Tulieni niwatumbue na wafumua leo. Namba moja, haupaswi kumnunia mkeo. Kuna wanaume wananuna kwenye ndoa. Mwanaume unamnunia mke wako. Wewe ni chizi, hupaswi kumnunia mke wako. Wewe mwanaume inatakiwa uyamalize wewe na mke wako. Kikitokea kitu mnayamaliza, sio unamnunia. Wewe sio demu. Acha mambo ya kishoga mwanetu. Wewe mzee, si mzee, wewe mbabu, acha ufala. Mke na mume hawanuniani. Wewe kama mke wako kakukosea, yamalizeni, lakini sio kumnunia. Asubuhi unaenda kazini pale unayamaliza. Usiende na mkosi kazini. Mnaondoka asubuhi mnaenda kazini mmenuniana. Mke wako yupo kazini na wewe upo kazini. Haya, upo kazini mwanaume unawaza tu yule mwanamke sijui nikirudi nimchinje. Kwa sababu hamkuyamaliza, lakini mngeyamaliza asubuhi, ungekuwa unafanya zako kazi. Lakini umeondoka umenuniana na mke wako, unamwazia mabaya. Naye mke wako yupo huko kazini anasema sijui nikiondoka pale niombe talaka. Yaani mnawaziana mabaya. Lakini mkiombana misamaha, mke wangu bwana, jana tumekoseana. Hapa tunaenda kazini tuyamalize. Sawa sawa, kwisha. Mwanaume unanunaje? Wewe chizi nini? Namba mbili, hupaswi kumpiga mkeo au mchumba wako mbele za watu. Kuna wanaume wana tabia hiyo, anampiga mke wake mbele za watu ili aonekane bouncer, ili aonekane eti anamuweza. Wewe huna akili kweli. Unampiga mkeo mbele za watu, mke anapigwa ndani, anafinywa kule ndani. Hivi wewe kwa nini unaleta hii? Lakini sio unampiga mbele za watu ili uonekane eti unamuweza. Acha ufala. Hayo ni mambo ya kike. Mwanaume hupaswi kufanya mambo kama hayo. Kama mke wako anakuheshimu akifanya kosa mbele za watu, ukimwangalia tu hivi, yeye mwenyewe ananyoka. Hata kama ni watoto wakikosea mbele za watu, ukiwaangalia tu hivi, jicho moja ananyoka, anasema hapa kuna kitu mume wangu kasema, kuna kitu baba kasema. Lakini wewe eti mbele za watu unapiga mke wako, unapiga watoto ovyo mbele za watu. Huna akili wewe. Namba tatu, hupaswi kumpiga picha mkeo au mchumba wako picha za uchi au kumrekodi mkiwa chumbani hamna nguo. Hii imewagharimu sana watu maisha. Mtu anakuja huko mbele anakuwa mtu mkubwa, alafu zile video zilisambaa. Sikiliza nikwambie mwanangu, hata kama unasema wewe huyo demu unapiga sijui na kuacha, lakini usimrekodi. Unaweza ukashangaa unasema unapiga na kuacha, anakuwa mke wako. Alafu zile video au zile picha umeshawaonyesha watu. Kumbe watu walituma wakazihifadhi. Huko mbele mke wako anaanza kunyanyaswa. Kumbe mke wako anatumikaga tu, analiwa na wanaume wengine kwa sababu ya zile picha au video. Wewe hujui. Acheni kuwarekodi wake zenu au wachumba wenu au kuwapiga picha za nusu uchi au ambao wako uchi. Acheni hiyo tabia mara moja. Namba nne, usimchiti mke wako. Usimchiti, inauma. Wanawake mnawaumiza sana. Mnawaumiza. Basi kama wewe ni malaya unamchiti mke wako, jitahidi asione basi. Sio unamuonyesha mbele zake, inauma. Acheni ufala. Namba tano, usiache kumhudumia mke wako uliyemuoa kwa sababu ya mchepuko au eti kwa sababu ana kazi. Unaacha kumhudumia mke wako kwa sababu ya mchepuko. Unaacha kuhudumia familia yako, unahudumia watoto wa mchepuko. Wewe huna akili. Unaacha kumhudumia mke wako eti kwa sababu mke wangu na yeye ana kazi. Mwanaume, yani wewe kazi ya kumhudumia mkeo iko pale pale. Hata mke wako akiwa anaingiza milioni 100 kwa siku, wewe unaingiza 50,000 kwa siku. Kazi ya kumhudumia mkeo iko pale pale. Lazima kumhudumia mkeo. Hiyo ndio huduma, ndio maana mke wako atakuheshimu, atakujali. Familia yoyote inayolelewa na mwanamke, alafu mwanaume yupo, mwanaume anadharaulika, familia na yenyewe inadharaulika pia. Namba sita, usiache kula chakula cha nyumbani. Kila siku unakula mgawani kwenye mahoteli. Rudi kula chakula na mkeo. Kuna kitu unatengeneza na mkeo, kuna mazingira. Kuna wanaume hamlagi vyakula na wake zenu. Na nyinyi wanawake pikeni chakula vizuri. Unapika chakula kama vile unapika makande. Namba saba, usimtese mkeo. Kuna wanaume mnawatesa wake zenu. Pendeni wake zenu please. Mliwaoa, mliwachagua, acheni kuwatesa. Na nyinyi wanawake acheni dharau, acheni ubishi. Mtakufa kwa mateso. Mpende mke wako hata kama amezidisha chumvi kwenye chakula. Mke wako amezidisha chumvi mpaka majirani wanasikia, mpaka watu wanajua. Chumvi. Kuna jamaa mmoja alitembelewa na wageni. Alafu mke wake alipopika chakula akazidisha chumvi. Sasa wageni wale wanapiga tu tonge la kwanza, jamaa anashangaa, wageni wanashtuka. Akaona hawa kuna kitu tayari hapa. Jamaa na yeye mwenye nyumba anakuja kupeleka hivi chakula mdomoni, anagundua chumvi ni nyingi balaa. Chumvi ni nyingi. Akasema sasa hapa mke wangu siwezi nikamwaibisha. Akamuita mke wake, mke wangu, ambe njoo. Mke wake alipokuja akamwambia niletee chumvi. Nikuletee chumvi? Eh. Akaleta chumvi nyingine, jamaa akaongeza. Akasema na nyie niwaongezee kwa huko. Akasema ah, hapana, hapana. Kwa hiyo jamaa akamuokoa mke wake. Wale wageni walivyoondoka pale nyumbani, waliondoka wakijua ya kwamba mume wake yeye ndio anapenda chumvi nyingi. Anapenda chumvi nyingi kwenye mboga. Lakini kumbe sio kweli. Jamaa alifanya vile kumuokoa mke wake tu. Wale wageni walivyotoka wakamaliza na mke wake. Mke wangu vipi, umefanya nini leo mbele ya wageni? Naomba nisamehe mume wangu, nimekosea. Yakaisha. Ingekuwa wewe mbele ya wageni unamwaibisha mkeo. Kwa hiyo wakaondoka wanajua kwamba mume wake ndo amemzoesha chumvi nyingi. Eh? Kitu kidogo tu ndani. Mambo mengine malizaneni ndani kwa ndani. Kitu kidogo mpaka mnapelekana kwa serikali, kwa viongozi, kwa wazazi. Tunaona hapa jamaa alimfichia siri mke wake. Lakini ingekuwa wewe hapo, oh, mume wangu anakibamia, ushatangaza. Mume wangu kimoja chali, ushatangaza. Mnafanya tendo na mke wako, oh, ushaanza kutangaza. Mke wangu tukiwa tunafanya tendo, uke wake unajamba, uke wake unatoa harufu. Acha upumbavu wewe mwanaume na wewe mwanamke. Fichaneni siri. Mambo mengine malizaneni ndani kwa ndani. Mpaka watoto wasijue. Kuna mnafanya mambo ya ajabu mbele ya watoto. Mnawatengenezea taswira mbaya watoto. Mambo mengine mnamalizana mpaka watoto wenyewe hawajui. Nyie vipi nyie?
Namba nane, haupaswi kumwingilia kinyume na maumbile mke wako au mchumba wako. Mwanamke, ukiona mwanaume anataka kukuingilia kinyume na maumbile huko, hakupendi. Mchumba wako anakwambia eti nipe huko, napenda huko, hakupendi. Mwanaume anayekupenda ambaye anataka kukufanya wewe uwe mama watoto, mama wa watoto wake, umzalie watoto, mtengeneze familia, hawezi kukufanyia huo ufirauni. Kaa ukijua huyo mwanaume ambaye anakuingilia kinyume na maumbile anakupiga na kukuacha. Hakuna mwanaume anapenda mke wake awe hivyo, awe anafanyiwa hicho kitendo. Hakuna. Wanafanyiwa malaya na makahaba huko, lakini sio mke wa ndani au mchumba ambaye anataka kufanyika awe mke.